Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Shahadatan yahtazzu liajliha qalbul mu'min khawfan wa jalalan wa haibatan min Allah. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimashiatillahi ta'ala tutaendelea na darsa zetu katika somo la talaq pale tulipofika katika wiki iliyopita. Wiki iliyopita tuliangalia vile vigawanyo vya talaka kwa kuangalia ule wakati ambao utakaa talaka. Tukasema katika hali hii talaka zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya mwanzo tukasema ile talaka inayojulikana kwa almunajjaz, ambayo inatoka hapo kwa hapo, nimekuacha wakati ule ule, athari zinafungamana kwamba talaka imeshakaa. Ya pili tukasema almuallaqu, iliyotundikwa, ukifanya jambo fulani nimekuacha. Kwa hiyo tunasubiri litakapotendeka lile tendo itokee talaka. Na ya tatu tukasema almudhaf, ile ambayo imewekwa kwa kipindi maalum. Mathalan tukasema mume anapomwambia ikifika wiki ijayo nimekuacha. Kwa hiyo hii ndiyo ilikuwa darsa iliyopita. Leo bimashiatillahi taala tutaendelea na darsa yetu, na vile vile leo tutaangalia aksamu talaqi, vigawanyo vya talaka, lakini tutaangalia min haithu imkaniyati raj'iyya, vigawanyo vya talaka kwa kuangalia, je, upo uwezekano huyu mwanamke wa kurudiwa au kutorudiwa? Baada ya kutoa talaka hii, kutakuwa kuna uwezekano huyu mwanamke ambaye mimi nimempa talaka ya kumrudia au sitoweza tena kumrudia. Katika talaka hii wanazuoni wameigawa katika makundi makuu mawili. Wakasema ipo talaqun raj'i ambayo ni talaka rejea, wakadhalika bainun, talaka ambayo siyo rejea. Talaqun raj'i, talaka rejea, wakadhalika bainun, na vile vile kuna talaka ambayo siyo rejea. Na hii talaka ambayo siyo rejea imegawanyika katika vigawanyo vikuu viwili: bainun bainunatun sughra wa bainun bainunatun kubra. Tutakuja kuona talaka isiyorejea ambayo inajulikana bainunatun sughra, lakini vile vile talaka isiyorejea inajulikanwa kwa bainunatun kubra. Kwa hiyo bimashiati llahi taala tuanze kigawanyo cha mwanzo ambacho kinajulikana kwa talaku raj'i au talaka rejea.
Kabla hatujaendelea mbele, tunajiuliza nafsi zetu, ma huwa talaqu raj'i, ni ipi ile talaka rejea? Wanazuoni wameweka maana nyingi ya talaka rejea. Hata mimi na wewe tunasema kwamba talaka rejea ni ile talaka ambayo utampa mwanamke au mke, lakini itakupa fursa weye baadaye kumrudia. Unaweza ukasema hivi. Kwa hiyo na wanazuoni wameweka maana nyingi, lakini tuchukue maana moja ambayo wanazuoni wengi wanaisema. Wanasema talaqun raj'i huwa talaqul mar'ati almadkhulu biha, ni ile talaka ambayo anapewa mwanamke ambaye wewe ushakutana naye kimwili. Talaqul mar'ati almadkhuli biha ni ile talaka ambayo utampa mwanamke ambaye ushakutana naye, umemuoa ukakutana naye ukalala naye. Kwa mantiki hiyo, ikiwa mimi na wewe tumeoa, halafu yule mwanamke au yule mke mtu hajalala naye akampa talaka, hii tutasema sio talaka rejea, kwa sababu miongoni mwa shuruti ya talaka rejea lazima mume awe amelala naye. Ndio maana akasema talaqul mar'ati almadkhuli biha, ni ile talaka ya mwanamke ambayo utampa mwanamke ambaye umeshakutana naye. Lakini akaendelea mbele, min ghairi al-iwad, bila ya kukupa kitu chochote. Tunajua kwamba inafika stage mwanamke ana uwezo wa kujivua katika ndoa. Umeshalala naye, lakini yeye anakuja anakuambia, mume wangu, mimi nataka unipe talaka yangu, mahari yako haya hapa, nipe talaka yangu. Mazali amekurudishia mahari, tutasema hii siyo talaka rejea. Yaani kitendo cha kukupa tu mahari yako, akakwambia mahari yako haya hapa, nipe talaka yangu, na wewe mume ukaandika ukampa talaka yake, hii talaka siyo rejea. Isije ikatokezea kwamba ushampa talaka, unakaa siku mbili tatu unasema unataka kumrejea. Hapana, hii sio talaka rejea. Ili iwe talaka rejea, tunaambiwa isiwe yule mke amekupa mahari yako. Wakadhalika akamalizia mwisho, min ghairi mukammalin au mukammilin bithalath. Vile vile talaka rejea ni ile ambayo itakuwa haijakamilika talaka tatu. Kwa hiyo vitu vitatu vya kuzingatia. Jambo la mwanzo, talaka rejea anapewa mwanamke ambaye umeshakutana naye kimwili, mkeo. Jambo la pili, ili iwe talaka rejea asikurejeshe mahari yako. Na jambo la tatu, ili iwe talaka rejea ni lazima uwe hujampa talaka ya tatu. Kwa hiyo ima iwe moja au iwe mbili. Ikitimia au yakitimia mambo haya, talaka hii tutasema ni talaka rejea. Sasa talaka rejea inavotoka, talaka rejea inavotoka, mwanamme kuna baadhi ya mambo yanajuzu kuyafanya au anatakiwa ayafanye, lakini vile vile kuna baadhi ya mambo hatakiwi kuyafanya. Wakadhalika almar'a, vile vile yule mwanamke kuna baadhi ya mambo atayafanya, lakini mengine hawezi akayafanya.
Maana yake inapotoka talaka hii rejea, kuna athari ambayo inapatikana katika hii ndoa. Kuna baadhi ya mambo yanapatikana katika hii ndoa. Miongoni mwa athari hizo ambazo zinapatikana katika talaka hii, athari ya mwanzo tunaambiwa mume ana uwezo wa kumrudia mkewe maadamat fi iddatiha, maadamu yule mwanamke atakuwepo katika ida yake. Tutakujaona talaqun bain, hamna tena kurejea, lakini hii ana uwezo wa kumrudia mazali atakuwa yule mwanamke yupo katika ida yake. Na ida yake ni ipi? Daiman tunasema mwanamke ambaye ameachwa akawa hapati siku zake, huyu atakaa miezi mitatu. Mwanamke ambaye hapati siku zake, huyu eda yake ni miezi mitatu. Na yule ambaye anapata siku zake tunamwambia atakaa hedhi tatu au tohara tatu, lakini kaulu rajih ni hedhi tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya nyingine, wallai yaisna minal ma'id min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur. Wale ambao hawapati hedhi zao, wale ambao hawapati hizi siku zao, basi tunasema eda yao itakuwa thalathatu ashhur, ni miezi mitatu. Lakini vile vile tunatambua tena katika suratu Talaq Mwenyezi Mungu anatuambia wa ulatul a'mali ajaluhunna an yadhana amlahunna, vile vile wale walokuwa wajawazito eda zao zitamalizika pale wanapojifungua. Kwa hiyo huyu mwanamke tutamwangalia alipoachwa yupo katika wakati gani, kama mjamzito mpaka atakapojifungua, kama hapati hedhi miezi mitatu, kama anapata hedhi tohara tatu au hedhi tatu. Kwa hiyo wakati yupo katika eda, huyu mume tunamwambia wewe una uwezo wa kumrudia huyu mkeo muda wowote ambao wewe utataka. Na cha kuzingatia, wakati mume anamrudia mkewe, hakuna mwanamke kusema kwamba ameridhia au hajaridhia, au walii wa mwanamke kusema kwamba amekubali arudiwe au asirudiwe, kwa sababu kuna wakati inawezekana mwanamke anakuja kusema kwamba mimi simtaki tena huyo mwanamme. Madamu wewe katika eda, tunakwambia huna khiari hii. Mume anaposema kwamba amekurudia, basi moja kwa moja inahesabika umesharudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, na wale waume wale wana haki ya kukurudishieni ikiwa madamu hawa wake bado wapo katika eda. Kwa hiyo hapa hatutokuja msikiliza mwanamke, hatutokuja kuwasikiliza wazee au mawalii wa mwanamke. Akasema sisi hatutaki tena, mazali talaka imeshatoka, basi haiwezekani. Sheria ya Kiislamu inampa fursa mwanamume huyu kumrudia mkewe maadamu yupo katika eda, sawaan radhiyat au lam turdi, ni sawasawa ameridhia au hajaridhia. Kwa hiyo hilo ndio jambo la mwanzo ambalo linapatikana. Jambo la pili, atawaruthu bainahuma, athari inayopatikana baada ya kutoka talaka rejea, wanaweza kurithiana. Idha mata ahaduhuma, pindi pale atakapofariki mmoja wapo, kabla intihai liiddati almar'a, kabla ya kumaliza ile eda ya mwanamke. Hiyo ni athari ya pili. Mwanamke eda yake haijamalizika, halafu mume amefariki, tutamwambia wewe mwanamke una uwezo wa kumrithi mumeo.
Eda haijamalizika, yule mwanamke amefariki, tutamwambia wewe mume unayo haki ya kumrithi mkeo. Athari hii vile vile inathibitika. Jambo la tatu, jawazul musafahati. Jawazul musafahati, upo uwezekano wa mume na mke ambao washapeana talaka, almusafaa, kupeana mikono. Mwanamke ameshapewa talaka, lakini upo uwezekano ya mume kumpa mkono yule mkewe. Yani mathalan amemgusa, hatusemi kwamba atapata dhambi yule mume au mwanamke. Limadha, kwa nini? Kwa sababu wale bado ni wanandoa hukman, kwa hukmu. Kwa hiyo sheria inajuzisha kwa wao, au pale wanapogusana tunasema hamna tatizo. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne, jawazu tazayuni watajammuli. Jawazu tazayuni watajammuli, inafaa mwanamke kujipamba. Yani yule mwanamke yupo katika nyumba ya mumewe, inafaa kwake yeye kujipamba, akakoga, akajitia wanja, akajitia rangi, kila kitu. Hili jambo linafaa. Kwa nini? Kwa sababu anapofanya jambo hili, inawezekana yule mume baada ya kumuona mwanamke yupo katika hali ya uzuri zaidi, inawezekana nafsi yake ikarudi ikataka kumrudia mkewe. Na hili ndiyo lengo kubwa la kuwekwa talaka rejea, halafu mwanamke akabaki katika nyumba ya mumewe, kwa sababu sheria inatutaka mimi na wewe tunapompa talaka mwanamke, basi yule mwanamke akae katika nyumba ya mumewe, asiondoke mpaka itakapomalizika ida yake. Lakini jambo lilokuwa baya zaidi ambalo tunalifanya mimi na wewe, pale tunapotoa talaka halafu tunaanza kumfukuza yule mwanamke kabla ya ida yake kumalizika. Jambo baya ambalo tunalifanya mimi na wewe, mwanamke amepewa talaka, wanatoka wazazi wa mwanamke wanaenda kumchukua mtoto wao kabla ya kumalizika ida yake. Hili ni jambo baya sana, na ambaye anafanya jambo hili, basi mtu huyu anapata dhima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hemu tuangalie nini amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mwanamke ambaye umempa talaka moja au talaka mbili. Je, umtoe katika nyumba usimtoe? Angalia Mwenyezi Mungu anavyotuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda. Maneno ambayo anaambiwa Mtume, maana yake bila shaka tunaambiwa mimi na wewe. Mtume anatakiwa, anaambiwa pindi utakapomuacha mke, basi muache hali ya kuwa anaiendea ile ida yake, hali ya kuwa yupo katika hali ya usafi, anaikabili ile hedhi yake. Wattaqullaha rabbakum, lakini vile vile tunaambiwa na mcheni Mola wenu. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna, musije mkawatoa hao wake zenu min buyutihinna, katika majumba yao. Wala yakhrujna, na wanawake vile vile wasitoke katika majumba yao. Wala yakhrujna illa an yaatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa pale yatakapokuja mambo yalokuwa machafu zaidi. Mathalan, mwanamke ushampa talaka, yupo katika nyumba, halafu yule mwanamke anaingiza wanaume. Yule mwanamke unamkuta anatoka anaenda sehemu ambayo chafu. Kwa akili ya mwanadamu unajua sehemu hii sio salama, unamkataza lakini yeye hataki. Basi anapokuja na mambo kama haya, basi mtoe.
Lakini hajaja nayo, haitakiwi mimi na wewe kumtoa. Endapo utamtoa utapata dhambi, na endapo atatoka yeye mwenyewe atapata dhambi. Kwa hiyo mwanadamu lazima azingatie mambo haya. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ajipambe ili mradi aendelee kukaa katika nyumba, na huenda Allah akapitisha kheri yule mwanamme akamrudia. Hiyo tunasema ni athari ya nne. Athari ya tano, jawazu alkhulwati. Jawazu alkhulwati, inajuzishwa kukaa peke yao wawili tu. Tunajua wanaume na wanawake tumekatazwa wasikae pamoja wawili, lakini huyu mazali ni mkewe, mazali amemuacha bado ni mkewe, basi imejuzishwa kwa wao, inafaa kukaa peke yao wawili. Tena isije ikawa mwanao wa kike labda ameachwa mathalan, halafu unakuja mkuta yuko na mumewe tu, unaanza kuuliza kuna jambo gani hapa, kwa nini mmekaa peke yenu, jambo hili halifai. Jambo hili linafaa kisheria ya Kiislamu kwa sababu yule bado ni mkewe. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita ambalo linapatikana, athari ambayo inapatikana inapotoka talaka rejea, haifai kwa mwanamme au kwa mume kukusanya mwanamke ambaye ni maharim, ambao hawezi kuwakusanya kwa pamoja, madhali yule mwanamke yupo katika eda. Mathalan, mimi nimeoa, halafu leo nimempa talaka mke wangu, yupo katika eda. Mazali yupo katika eda, haiwezekani mimi nikasema naenda kumuoa dada yake. Jambo hili haliwezekani, kwa sababu huyu bado hajaondoka katika milki yangu, bado ni mke wangu. Kwa hiyo mimi ile kukusanya mwanamke mwingine ambaye ni mahrim haifai. Kwa hiyo nikasema naenda kumuolea dada yake, haifai. Halo yake, shangazi yake, hawa wote tunasema wakati ule haifai, mazali yupo katika talaka rejea. Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba ambalo halifai, ambalo linapatikana athari katika talaka rejea, huyu mwanamke tunasema endapo mwanamme atataka kumpa talaka, basi tunasema ile talaka nyingine itasihi mazali yupo katika eda yake. Kwa hiyo mathalan mwanamke amepewa talaka moja, yupo katika eda, yule mwanamme anamfuata anamwambia nimekupa talaka nyingine. Tutasema hii talaka nyingine itakaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe bado upo katika eda yako. Ndio maana wanazuoni wanasema talaka itakaa, dhihar itakaa, wakadhalika al-ilau, vile vile ila inakaa kwa mwanamke ambaye ameachwa talaka moja au talaka mbili. Na ila bi mashiati Allah ta'ala tutakuja iona mbele. Kwa hiyo hii ni athari nyingine ambayo inapatikanwa kwa yule mwanamke au baina ya mume na mwanamke. Lakini vile vile athari nyingine inayopatikana, mwanamme ajijue kwamba mimi nilikuwa na miliki talaka tatu, baada ya kutoa talaka hii moja, maana yake sasa hivi mimi nimebakiza talaka mbili. Kwa hiyo maana yake imeshuka nuksanu adadu talaqati, ile idadi ya talaka sasa hivi itakuwa imeshuka, tofauti na yule ambaye hajaacha hata moja. Kwa hiyo yeye anatakiwa awe makini sana. Vile vile athari nyingine inayopatikana, atambue huyu mume kwamba huyu mwanamke nilomuacha kwa sasa hivi, mimi kuna muda maalumu tu utabaki mimi wa kuwa naye, ukimaliza huu muda siwezi kuwa naye tena. Ukiwa hujaacha mkeo, una uwezo kukaa naye muda mrefu sana, lakini ukishampa talaka moja au mbili, Maanake muda wako unakuwa ni mchache, muda alokuwepo yeye katika eda tu. Ukimalizika ule muda ulokuwepo katika eda, basi utambue kwamba wewe sasa hivi itakuwa yule mwanamke siyo halali tena kwako kumrudia, bali una uwezo wa kwenda kumuoa tena upya kama utataka au kama atataka yule mwanamke. Kwa hiyo manake mwanamme awe anafikiria sana kwamba ikimalizika hii eda yake, mimi kama sitomrudia, maana yake mimi lazima nikimtaka tena nije kumoa tena kwa mahari mapya, tuanze kutafuta mawali, kuposa upya, na inawezekana mwanamke akakataa. Kwa hiyo mwanamme lazima atilie umuhimu wa kumrudia yule mwanamke. Sasa vipi atamrudia yule mwanamke? Au vipi itasihi kumrudia yule mwanamke? Wanazuoni wanasema kwamba mume ambaye anataka kumrudia mkewe lazima kuna masharti mawili ayazingatie. Yakipatikana haya masharti mawili, basi atafaa kumrudia mkewe. Yakikosekana haya masharti mawili, wewe usimrudie mkeo. Sharti la mwanzo, adamu inqidai iddatiha, kabla ya kumaliza eda yake yule mwanamke kamrudie. Usije ukasubiri mwanamke imeshamalizika eda yake halafu ndipo unataka kwenda kumrudia. Hapa tutakwambia hujamrudia na haifai. Kwa hiyo uanze kumrudia kabla ya kumalizika eda yake. Hii ni sharti ya mwanzo. Sharti la pili wanazuoni walosema ni qasdu islahan. Qasdu islahan, kukusudia wewe mume yale yalokuwa mazuri kwa mwanamke, kusuluhisha. Nyinyi muligombana, kwa hiyo sasa hivi mimi namrudia, nataka nikaishi naye kwa wema. Sio unaenda kumrudia unakusudia qasdu idraran, unakusudia wewe ukaenda kumdhuru yule mwanamke. Hapo utakuwa humrudii mwanamke. Ili umrudie ni lazima wewe ukusudie kwamba sasa hivi naenda kusuluhisha yale yaliyotokea nyuma, ndiyo basi sasa hivi tutakaa kwa wema. Kwa hiyo yakishapatikana haya mawili, moja kwa moja tunamwambia mwanamme ana uwezo wa kwenda kumrudia yule mwanamke. Sasa mwanamme ameshajua kwamba mkewe eda yake haijamalizika, mwanamme ameshakubali kwenda kukaa naye kwa wema. Sasa hivi yule mwanamke anataka kumrudia. Je, vipi atamrudia yule mkewe? Maneno ya kumrudia mke yapo mengi, lakini kawaida wewe mume utatoka na lazima uchukue mashahidi wawili. Na katika jambo la mashahidi, wanazuoni wametofautiana tangu zamani. Je, mume anapomrudia mkewe lazima wakuwepo mashahidi au sio lazima? Wapo waliona kwamba kuwepo mashahidi katika raja ni jambo la lazima. Kuwepo mashahidi katika kurejea ni jambo la lazima. Wakafika hatua wakasema kwamba endapo utamrejea mkeo bila mashahidi, basi hapo hujamrejea mkeo. Kwa hiyo manake wao wamelazimisha kuwepo mashahidi. Lakini wapo walioona kwamba sio lazima kuwepo mashahidi. Lakini yote kwa yote tunasema anayempa talaka mkewe akataka kumrejea, jambo lilokuwa zuri zaidi ni kuweka mashahidi. Jambo lilokuwa zuri zaidi ni kuweka mashahidi. Hapa ndo kujiondoa katika khilafu. Kwa nini? Mathalan, mimi nakupa mfano. Weye una mtoto wako wa kike, Ameolewa, baada ya kuolewa ikatokea sitofahamu, akapewa talaka na mumewe. Inavyotakiwa mwanamke abaki katika nyumba ya mumewe, lakini inawezekana mume amemfukuza yule mwanamke, akamwambia toka, rudi kwenu. Mwanao akarudi nyumbani, ukakaa naye nyumbani kipindi chote cha eda mpaka kimemalizika, halafu unakuja kumuona yule mumewe anakuja kwako, anakuja kwambia mimi nimemrudia mke wangu, mtoto wako nishamrudia. Sasa we kama mzee utamuuliza umemrudia lini? Inawezekana atakwambia ulipomrudia alikuwepo nani? Yeye akikwambia halikuwa au palikuwa hapana mtu yoyote, vipi maneno haya yataingia akilini mwako? Hutokubali wewe. Inawezekana ukakataa ukasema mimi siamini maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu hapana mashahidi. Huyu eda yake imemalizika. Inawezekana yule anasema vile ili mradi ampate tule mwanamke, ni uongo. Asila na wala hajamrudia. Kwa hiyo ndiyo maana wanazuoni wapo waliona kwamba inapendezeshwa wakuwepo mashahidi. Lakini kama tulivyosema, wapo wengine ambao wanasema lazima kuwepo mashahidi. Mathalan, mtu amemrudia mwanamke na pakawa hapana mashahidi aslan, basi tunasema kwa kauli ya mwanzo, tunasema hapa hajarudiwa huyu mwanamke moja kwa moja. Lakini suali tujiulize mimi na wewe, mume amemrudia mkewe na ameweka mashahidi, ametafuta rafiki zake, amewatafuta watu wengine, akasema sasa kwamba mimi nimeshamrudia mke wangu kabla ya kumalizika eda, lakini ile habari hajafikishiwa yule mwanamke mwenyewe kwamba amesharejewa, lakini ni uhakika sasa amerejewa kweli, mpaka ikamaliza eda yake yule mwanamke. Baada ya kumalizika eda yake, mume anaenda kusema kwamba mimi nimemrudia mke wangu. Umemrudia lini wakati eda imemalizika? Nimemrudia tangu mwezi uliopita. Shahidi wako wako wapi? Mashahidi wangu hawa hapa. Wanaletwa mashahidi. Je, nini hukumu ya suala kama hili? Wapo wanazuoni waliosema kwamba mazali hujamwambia yule mwanamke, hujapeleka taarifa kabla ya kumalizika ile ida yake, basi huyu mwanamke ndiyo ameshatoka katika dhima yako, sio mkeo tena, kwa sababu wewe umechelewa, ulikuwa useme kabla ya kumalizika ida yake. Inawezekana watu wako umewapanga wakasema moja kwa moja kwamba hatokutana nawe tena, ida imemalizika na hujamrudia. Lakini vile vile wapo waliona kwamba yule mwanamke atakuwa amesharudi kwa mumewe kwa sharti ikiwa hajaolewa. Leo tumeenda tumesema kwamba mimi nimemrudia na mashahidi wangu hawa hapa. Je, kashaolewa bado? Bado. Wakasema mwanamke huyu atarudi kwa mumewe, mazala ameshatuletea mashahidi. Hiyo ni kauli ya pili. Kauli ya tatu wanasema ana uwezo wa kurudi kwa huyu mumeo wa mwanzo hata kama ameshaolewa na mwanamume mwingine, maadamu hawajakutana kimwili. Mathalan, ameenda yule mwanamume akasema mimi nilimrudia, kachelewa kupeleka hii habari, mashahidi kawapeleka, watasema wazee, lakini sasa hivi ameshaolewa, wewe umechelewa kutuambia. Kweli umemrudia huko nyuma, lakini habari umechelewa kutuletea, ameshaolewa. Wanazuoni wanasema tutaangalia, je, huyu mumewe alomuoa sasa hivi kashalala naye au hajalala naye? Ikiwa hajalala naye, wanasema basi atarudishwa kwa mumeo wa mwanzo.
Lakini ikiwa ameshalala naye, basi haya mambo umeyatupa mwenyewe. Kwa hiyo tutasema ataendelea kukaa kwa mumewe wa pili. Kwa hiyo ndio maana tunasema vizuri mtu anapomrejea mkewe ampe habari au apeleke habari kwa wazazi wake kabla ya kumalizika ile eda yake. Ile ndiyo lilokuwa jambo zuri zaidi. Na mashahidi katika rajaa wanatofautiana na mashahidi katika miamalati mengine. Kuna baadhi ya miamalati, mathalan mnakopeshana pesa, miamalati kama hii haitakiwi mimi na wewe tukaeka shahidi watoto wetu au wazazi wetu. Yani kama mimi sasa hivi labda nadaiwa, halafu eti shahidi wangu awe babangu, bila shaka babangu atanitetea mimi, au babangu anataka kufungwa, mimi ndo shahidi wake, bila shaka mimi nitamtetea babangu. Kwa hiyo ipo miamalati haitaki kuweka mashahidi hawa, lakini katika rajaa inafaa mume akamweka shahidi baba yake au watoto wake au mtu yoyote, inafaa. Lakini katika miamalati mengine haifai. Lakini vile vile tunaambiwa hawa mashahidi ambao wanaekwa ni lazima wawe kuanzia wawili. Mashahidi ambao wanaekwa ni lazima wawe kuanzia wawili. Haiwezekani akaja kusema kwamba mimi nimemrudia mke wangu na shahidi wangu ni mtu fulani, basi mmoja tu. Hilo jambo haliwezekani. Tutafutie mashahidi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema washidu dhawai adilin minkum, na washuhudie mashahidi wawili waadilifu. Usije ukatuletea mashahidi ambao ni fusak, waliokuwa waovu, hawa hatohesabika katika sheria ya Kiislamu. Au unatuletea mashahidi ambao ni watoto wadogo, haiwezekani. Hawa mashahidi ni lazima wawe wakubwa. Ndio maana ukitaka kujua mashahidi ambao wanatakiwa, basi soma Suratul Baqara, ile aya ndefu ile ya deni, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu, mpaka mwisho, waliyaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktubahu kama allamahu Allah, ila akhir aya, mpaka mwisho aya. Mle wametajwa mashahidi wote ambao wanatakiwa. Mashahidi wawe waadilifu, mashahidi wawe wanaume wawili. Lakini tunakuja kusikia kwamba labda weye umeweka mashahidi lakini wanawake, jambo hilo haliwezekani. Kwa hiyo mashahidi lazima wawe taaddud, wao wamejirejea kuanzia wawili na kuendelea, na lazima wawe waadilifu, wasije kuwa fusak. Na lazima yule ambaye anamrejea yule mke ambaye kasheka mashahidi, ile kurejea yake iwe ni munajjazun. Tushasoma mada iliyopita munajjaz, tumesema ni yale maneno ya hapo kwa hapo, athari inapatikana hapo kwa hapo. Kwa hiyo mathalan anasema nimekurudia mke wangu au nimemrudia mke wangu, haya maneno ni munajjaz. Katika talaka rejea haiwezekani ukaeka maneno ya muallaq au mudhafu. Mathalan ukasema ikiwa mke wangu atafanya jambo fulani ndio nimemrudia, jambo hilo haliwezekani. Ikifika siku fulani ndio nimemrudia, jambo hilo haliwezekani. Kama ilivyokuwa ndoa inatakiwa iwe munajjaz, mtu anapooa anaoa hapo kwa hapo, basi vile vile katika kurudia inatakiwa iwe ni munajjaz. Lakini talaka ndiyo inaweza ikawa munajjaz au muallaq au iwe mudhafu. Kwa hiyo mtu asije akaegemesha haya maneno. Lakini vile vile jambo la kuzingatia, huyu mume baada ya kumwacha mkewe, inawezekana baada ya kukaa mkewe yupo au hayupo, yupo na rafiki zake, akaja kutania juu ya suala la kumrudia mkewe.
Kaambia unataka nikurudie, basi nishakurudia. Haya maneno ukiyasema hata kama matani, wanazuoni wanasema huyu mwanamke utakuwa umeshamrudia. Ndio maana wakachukua ile hadithi ambayo inasema thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, mambo matatu ukweli wake ni ukweli na matani yake pia itakuwa ni ukweli, mchezo wake pia itakuwa ni ukweli. Miongoni mwa mambo hayo akasema an-nikahu wat-talaqu war-raj'a. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kwa hiyo tunasema mambo haya matatu tumeshaambiwa kwamba ukweli wake utakuwa ni ukweli na utani wake basi vile vile utakuwa ni ukweli. Kwa hiyo mwanadamu ni lazima azingatie mambo haya, asije akafanya matani katika kurudia, basi inakuwa kweli ameshamrudia yule mwanamke. Wakadhalika, lakini vile vile miongoni mwa shuruti za hawa ambao tumesema ni mashahidi, lazima wawe ni Waislamu. Hawa mashahidi lazima wawe ni Waislamu. Usije ukatwambia kwamba wewe umemrudia mkeo na mashahidi uliweka ambao sio Waislamu. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Mwenyezi Mungu hajajalia kwa hawa makafiri ambao sio Waislamu, kwa Waislamu hajawajalia njia yoyote. Na aya hii ukitafsiri hizo hukumu zake ambazo unazipata, subhanallah, inawezekana sisi tukaona kwamba tupo katika dhalal, tutajiona kwamba sisi tupo katika dhalal. Kwa hiyo almuhim, hawa ambao mashahidi wako ambao utawaleta lazima wawe Waislamu. Ukituletea ambao si Waislamu, tunakwambia ushahidi huo hatujui. Ukituletea Waislamu, basi alhamdulillah itakuwa umefuata ile sheria. Sasa tumalizie darsa yetu mashiatillahi taala kwa kuangalia mathalan, wapo baadhi ya watu ambao wameshawapa talaka wake zao, lakini kabla ya kumrudia, mathalan tunaona kwamba huyu mwanamume mume labda amekutana na mkewe. Wapo ambao wanatuambia kwamba kukutana na mkewe ile labda yeye kwake yeye anaona kwamba ndiyo ameshamrudia. Wanazuoni na hususan Sheikh Khalili hafidhahullah wa raa pamoja na Sheikh Anubi wanasema kwamba mume yoyote ambaye amemuacha mkewe kabla ya kumrudia akakutana naye kimwili, basi huyu ameleta jambo lilokuwa kubwa sana katika dini, ameleta jambo lilokuwa baya sana. Mtu huyu atapata dhambi na ataandikiwa dhambi za zinaa. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke tumesema zile athari ambazo zinapatikana zinazotokea baada ya talaka rejea, lakini hakuna uhalali wao wa kukutana kimwili. Uhalali uliokuwepo tumesema ni jawazul musafaa wa jawazul khulwati. Upo uwezekano wa kugusana na upo uwezekano wa kukaa pamoja, lakini al-istimta'u, ile kukutana kimwili, jambo hili ni haramun, limekatazwa. Kwa hiyo asija katokea mmoja wetu ameshamuacha mkewe, halafu kabla ya kumtamkia kwamba amemrudia, yeye anaenda kukutana naye kimwili. Asija akatokea mmoja wetu akafanya jambo hilo. Au mathalan yupo ambaye amefanya jambo hilo, alikutana na mkewe, manake ameshatoa talaka. Inawezekana mtu alikuwa hajui, ameshatoa talaka. Baada ya kutoa talaka, kabla ya kumrudia akafanya jambo hilo, basi atambue kwamba yeye alikuwa anazini. Kwa hiyo manake arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliache jambo hili. Na wale ambao wanakubali kauli ambayo inasema mwanamke uliyezini naye huwezi ukamuoa tena, basi tunakwambia huyu mkeo mazali umezini naye, hujamrudia ukalala naye, Tunakwambia huyu mkeo huwezi ukaoana naye tena ila yaumil qiyama, mpaka patasimama qiyama. Hata pale tena ukisema mimi nitaka niweke mashahidi, mazali umezini naye ndiyo basi. Lakini wale ambao wanakubali kwamba mwanamke uliyezini naye ukitubia unafaa kumuoa, basi vile vile na hapa tunamwambia atafaa kumuoa yule mkewe kwa sharti atubie, halafu kama ishamalizika ida yake tena amuoe tena. Kwa hiyo hapa mume ataangalia katika kauli gani ambayo yeye anasimamia, nafaa kumuoa au sifai kumuoa. Lakini daima tunasema zinapokuwepo kauli mbili, mtu ni vizuri kushikamana na hii kauli ambayo itamtoa katika khilafu. Yani mathalan mtu amezini na mwanamke vizuri, akasema mimi simuoe tena, akatafute mwingine, lakini akaona imetokea kutekezea, akaona mimi siwezi, ndo nimuoe huyu huyu, basi tunamwambia kheri inshallah, Allah kujalieni kheri. Mazali ipo kauli ambayo inasema mnafaa kuoana, basi tutasema ndoa yenu inafaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ataibu minadhambi kama la dhamba la, ambaye atatubia kutokana na dhambi ni sawa sawa alikuwa hana dhambi. Lakini vile vile ipo aya ambayo inasema isipokuwa wale ambao wanatubu, wale waliotubia wakaamini, basi watu hao Mwenyezi Mungu anabadilisha yale machafu yao, sayiatihim yanabadilika, inakuwa hasanat, inakuwa ni wema kwao. Kwa hiyo kwa wao mazali wameshakubali rai hii, kauli hii, tutawaambia basi inshallah hamna tatizo, basi watakuwa wana uwezo wa kurudiana. Wa illa fala yajuzu aziwaj bainahuma, kama si hivyo basi itakuwa haijuzu ndoa baina wao. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Kwa hiyo kwa leo bimashiatillahi ta'ala tutafikia hapo katika kigawanyo hicho cha mwanzo cha talaqun raj'i, na katika wiki inayokuja tutakuja kuangalia talaqun bainun ili tupate kuona maelezo yake bimashiatillahi ta'ala. Kwa hiyo tutafikia hapa, kama kuna mtu ana swala atauliza, na kama hamna tutakuwa tumefikia mwisho inshallah. Naam,
Sio tunaulizia wale wanaoachana katika hali ya ugomvi,
ndio
alafu bwana akakuja kurejea bila suluhu,
alipotaka kurejea,
akataka kurejea akatafuta mashahidi wake, alafu akapeleka taarifa kwamba nimekwisha kurejea bila kupita suluhu.
ndio shafahamu.
Sasa vipi?
Haya, swali naulizwa, watu wameachana hali ya kuwa kuna mzozo baina yao, halafu kabla ya kupita sulhu huyu mwanamme akatafuta mashahidi akamrudia yule mwanamke. Je, inakuwaje? Jawabu ni kwamba kama tulivyosema, mume anapotaka kumrudia mkewe lazima ya kuwepo masharti mawili. Sharti la mwanzo, eda ya mwanamke iwe haijamalizika. Sharti la pili, qasdu islahan, akusudie kusuluhisha, akusudie yaliyokuwa mema, isijekuwa anamrudia anakusudia kumdhuru. Kwa kuwa haya ndo masharti yake. Lakini hili la pili, tujalie mume anakusudia kumdhuru, basi hata akishasema nimemrudia, tunasema kwamba yule mwanamke itakuwa amesharudiwa. Lakini ikiwa ule ugomvi bado upo baina yao, kwa hiyo hapa tutamwambia mwanamke apeleke mashtaka yake kwa kadhi, kwa sababu wapo baadhi ya wanaume ambao wanakusudia kumdhuru mwanamke, lakini vile vile inafaa kumrudia. Mathalan, amempa talaka mwanamke, baada ya kumpa talaka mwanamke, karibu mwanamke anataka imalizike ida yake, huyu mwanamume anaenda kumrudia, anamwambia nimekurudia. Kwa hiyo sheria iko wazi, mazali umerudiwa lazima ukubali, maanake hata ukikataa ndio usharudiwa. Ameshakubali kwamba amerudiwa, mathalan amechukua nguo zake amerudi ndani, anakuja mwambia nimekuacha tena. Sasa angalia, maanake hapa amefanya makusudi ili amdhuru. Kwa hiyo mazali amemwacha tena, ataenda kukaa eda.
Labda inataka kumaliza tena, anamfuata tena, nimekurudia. Manake kila anaposema huyu mwanamume amekurudia, manake inakuwa amesharudiwa kweli, lakini huyu mwanamume tunasema anapata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anakusudia idhuraran biha, anakusudia amdhuru yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamume atapata dhambi za kufanya yale kwa ajili ya kumdhuru mwanamke, lakini mwanamke anakuwa amesharudiwa, na kama kuna tatizo zaidi basi mwanamke ataenda kwa kadhi. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Naam.
Sheikh Ustadhi, nimezungumzia kwa sababu ya unapotoa talaka, mwanamke ushampa talaka, alafu baadaye ukakaa ukamwongeza nyingine.
Ndio. Sasa.
Chukulie mathalan kwamba talaka ya mwanzo kabla kumalizika eda, labda pengine zimebakia siku 3 au 4, tena ukaongeza nyingine, hesabu inaanzia wapi au inaendelea ile?
Haya, swali linasema, tumesema kwamba mwanamke unapompa talaka akiwa yupo katika eda, una uwezo mume kumpa talaka nyingine. Je, unapompa talaka hii nyingine wakati yupo katika eda, eda yake inaendelea au inaanza mwanzo? Bila shaka pale ulipotoa talaka ndipo inapoanza athari. Pale unapotoa talaka ndipo inapoanza athari. Kwa hiyo mazali mwanamke umeshamwacha talaka moja, wakati yupo katika eda ukenda kumpa talaka nyingine, maana yake athari imeanza pale. Ndio ile tunosema kwamba mtu anakusudia idhuraran biha, anakusudia amdhuru huyu mwanamke. Kwa hiyo mwanamme atapata dhambi kwa sababu anafanya makusudi amdhuru, lakini na mwanamke lazima afuate sheria. Kwa hiyo eda itaanza pale, na hii ndiyo sawa sawa. Mathalan, yule mwanamke aliyepewa talaka ya rejea wakati yupo katika eda karibu na kumaliza, mumewe akafariki. Mazala amefariki mumewe, wanazuoni wanasema hapa itaanza eda yake ya kufiliwa na mumewe. Kwa hiyo atakaa miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo eda imebadilika kutoka ile kuja nyingine. Kwa hiyo hapa tutasema eda yake itaanza upya kuanzia pale alipopewa ile talaka ya pili. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, mzee wangu,
Alafu kurejea kwa kupeleka message kwenye simu,
kurejea
kwa kupeleka message kwenye simu, vipi hii yakubalika?
ndio. Haya, mashallah. Swala linasema kumrejea mwanamke kwa kupeleka message kwenye simu inakubalika? Haya, kama ilivyokuwa talaka una uwezo wa kutuma katika simu, basi vile vile kurejea upo uwezekano wa kutuma katika simu. Lakini tatizo la talaka pamoja na rejea na kumrejea mwanamke katika simu, je, tutapata uhakika vipi kwamba huyu aliyetuma hii message ni yule mume? Hili ndo tatizo. Lakini ikiwa tutapata uhakika aliyetuma hii message ni kweli yule mume, tukishapata uhakika na huyu mume ameweka mashahidi, manake sio ameandika tu lakini hajaambia watu, manake ameweka mashahidi, mimi nishamrejea mke wangu, kisha anaandika message, basi hapa tunasema kwamba yule mwanamke itakuwa amesharejewa. Lakini kama hatujapata uhakika, basi jambo hili litakuwa la mzozo na tutaenda kwa kadhi au kwa mufti ili atuweke wazi. Lakini bila shaka kama amemrudia, bila shaka kutakuwa kuna mazungumzo baina ya mume na mwanamke. Ikishakuwa kama hivyo, maana yake wanajuana na kweli ametuma yeye, basi hapo itakuwa amesharejewa. Allahu ta'ala a'lam. Naam. Haya, inshallah. Kwa hiyo kwa leo bimashiatillahi ta'ala tutafikia hapo na tutakuja endelea darasa yetu katika wiki inayokuja. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma anzil alaina min barakati as-sama' wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina ya dhal jalali wal ikram. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah.